Anthony Otieno, baba ya watoto watatu na mwendesha bodaboda mwenye umri wa miaka, alipatikana ameuawa kikatili ndani ya chumba cha Meridian Apartments eneo la Southb, Nairobi, alipokuwa ameenda kufikisha simu mpya aina ya iPhone 17 Pro Max. Inaaminika kuwa mauaji hayo yalipangwa kwani oda ya simu ilitumwa kupitia WhatsApp na mtu aliyedai kuwa Eldoret akisema kaka yake Hillary angechukua.
So hata alikuja asubuhi around 9, akachukua delivery ikatoka around 10:30. Kufika around 12 ndio simu zake hazikuwa zinaingia. Tunampigia kwa namba zote mbili, haikuwa inaingia. Tukajaribu client, client pia haikuwa inaingia.
Time ya mwisho nilimpigia ilikuwa around saa 4:30, akaniambia nimefika kwa client, ngoja nitakucall. So from there sijui nini ilifanyika.
Mwili wa Otieno ulipatikana umefichwa chini ya kitanda, mikono na miguu ikiwa imefungwa na mdomo kufungwa kwa kitambaa. Uchunguzi wa mwili ulionyesha aliuawa kutokana na majeraha ya kichwa yaliyosababishwa na kitu kizito. Polisi walipata chuma kinachodaiwa kuwa silaha, kisu, simu aliyokuwa anapeleka na pikipiki yake nje ya jengo. Inadaiwa chumba hicho kililipiwa mapema kwa pesa taslim na wanaume wawili wasiojulikana. Nambari za simu zilizotumika kuagiza kifaa na kukodi chumba tayari zimekabidhiwa kwa kampuni ya mawasiliano ili kufuatilia wahusika.
My brother was tortured. Alikuwa tied kwa mikono, miguu, alikuwa amefungwa mdomo, alikuwa na blood all over the body oozing, I think maybe from the nose. So I don't know the motive ya watu. Sijui ni simu alikuwa anataka ama alikuwa anataka kumuua. Tuliambiwa kuna mama mwenye ya BNB ni mwenye aliraise alarm ndio alipatikana na simu, ni kama aliwanyang'anya, so sielewi aliwanyang'anyaje.
Familia ya marehemu sasa inaitaka serikali kuhakikisha haki inapatikana, huku polisi wakiomba umma kutoa taarifa zozote zitakazosaidia uchunguzi.
Kwa sasa uchunguzi unaendelea huku familia, jamii na marafiki wakiomba haki itendeke. Naomi Mutemi, Runinga ya TAS, Thika, kaunti ya Kiambu.